Sasa hivi kitu pekee unachotakiwa ukiamini ni wewe hapo, hata kivuli chako usikiamini. Ukienda kizani nacho kivuli huwa kina tabia ya kukukimbia. Kwa hiyo sasa hivi mtu unajiamini wewe kama wewe. Kama una watu ambao wawafahamu uso kwa macho, hiyo ni story nyingine, unaona eh? Ehe, na unaishi nao bado kwa akili, maana jitu linaweza likalipwa limzunguke rafiki.
Alikuwa anajihitaji dadambo, alikuwa anajihitaji yule mtu.
Mimi sikutia maanani mi alivyokuwa ongea, unajua yani niko nimejifunika funika mablanketi hapa sikopoa.
Hambo, ni kweli, yani unavyoongea nimejaribu kumuinvite bado yupo hapa. Hata mimi nilikuwepo na niko curious na hiyo kitu. Nimejaribu kumuinvite lakini hajapokea wito, lakini yuko hapa. Tena kabla hujafungua mic nilikuwepo tu nataka apande juu, yani niulize kama wewe ulivyosema, yani kama tulikuwa tunafikiria kitu kimoja. Ngoja basi tujaribu tumuinvite tena kama atapanda. Asante.
Ya tafadhali njoo utujibie maswali kwa sababu hivi vitu bwana. Alafu we ulioandika kwamba sijui kunani kuchukua asidi tindikali, no, kuna silaha ambazo huwezi ukatumia mbele ya watu. Unajua mara nyingi vitu kama hizo asidi unaweza ukamdhuru mtu ambaye siye, na saa nyingine inaweza ikaku
Yaani hatuwezi kusema hivyo vitu kwa sababu hapa wataripoti, akaunti itashushwa. Ukisema vitu ambavyo ni sensitive, yani umeona eh?
Eh.
Akaunti itashushwa mara moja, itaonekana violence au itaonekana kitu chochote kile cha
Ya, kuna mtu ameandika hapa tindikali, labda niongee Kiswahili. Wewe uliona ni tindikali, tafadhali ni wazo umeweka, lakini namna yake ya kuitumia haijakaa poa.
Lakini
ya hata mimi mwenyewe sishauri ile.
Hata namna yake ya kutumia trauma haijakaa poa, yaani hapana. Tuende, unajua tutachambua, tutakuja kukaa pahala pazuri tu, ushamfahamu. Ehe. Nobly, karibu. Tulikuwa tuna maswali na wewe, asante kwa kufika hapa. Naomba ukiongea uongee zaidi Kiswahili ili hizi recording zisije unajua zina pick maneno na tunatafutwa sana. Katika huo mlengo ambao umeusema unaweza maybe ukatoa formula niseme hivyo. Ehe, alafu nikusihi sana Nobly, tafadhali kwa ajili ya usalama wa kaka zetu, dada zetu wote kwa ujumla wetu hapa, sishauri sana mtu akufuate DM, hata akikuzoea kwa namna gani, sishauri. Unajua sisi Watanzania tuna ile tabia ya innocence, kama katoto kadogo kana kunyoshea mikono hivi. Kwa hiyo don't be offended. Hata mimi hapa mtu akiwa na mashaka na mimi ni instincts ambazo huwezi ukamkataza mtu. Mtu anatakiwa jihami, na hiyo ndo kanuni ya asili. Kwa hiyo tafadhali naomba utuelezee kwa uzuri kabisa natural way ya kutengeneza vitu. Watu watajia vile ambavyo watajipanga. Wewe elezea tu a natural way ambayo haitamdhuru yule muhusika, kwa sababu kuna kitu uliongea something like 5 minutes. Kwa hiyo I was like huyu mtu anabidi aifanye hii kitu very fast. Sasa labda utuelezee uzuri, kwa sababu iko kwenye sekta yako, tafadhali. Lakini mtu kukujia inbox is a big no.
Mimi inbox sijawahi kuwasiliana na watu inbox. Mimi nafanya kazi, nina email, mara nyingi kwenye hizi live natoa email yangu chini pale, watu unaweka anonymous email na kupa information. Hii mambo ya inbox mimi sijawahi kuconnect na mtu yote kwenye inbox. Isipokuwa yeah.
Najua kwa sababu unajua tunakaa katika generation ambayo akili zetu unazijua tena. Ndio maana nikakwambia sisi wa Tanzania tuko kama watoto, yani tumezaliwa katika upendo sana. Hiyo hiyo uikubali uikatae. Kwa probability ya mtu kuona hivi anakuwa excited anakufuata, sio kwamba umesema, mimi nimesihi tu, na ni instinct ambayo nikiwa kama dada, kama mama, kama ndugu, yani
No, yeah, uko vizuri. Tushaongea sana mimi na wewe jamani, uko vizuri na kwamba uko sahihi kutokana na hii mambo ya watu kutumiana, kupotezana na situation tulikuwa nayo Tanzania, kwa kweli sio sahihi, yani sio sawa watu wanifuate mimi inbox au mtu mwingine, yani sio vizuri, lakini Nina information ambazo unaweza kutaka kwa Google, kuna bacteria fulani ukiyachanganya yanalipuka baada ya dakika 5. Ni mlipuko mkubwa sana. Lakini sasa naweza kupa details kivipi kwamba kwenye email na kwa details nitatoa email, na sio lazima utumie ile yako, unaweka email yoyote ambayo ya feki
Okay, ngoja kwanza, ngoja.
I suggest kwenye hii live hatuko peke yetu
mimi nitakutumia.
Noble,
tunaotaka nchi. Please, those details zinaweza zikakaa in Kenya.
Noble, Noble, sikiza niwaambie.
Nimesema details za kuumizana umizana za namna tunavyofanya.
Mimi ngoja kwanza, naomba host anaongea sasa.
Tulie.
Noble, mimi nisingependa utoe maelezo hapa ya wazi, ila kuna room
Sawa sawa, asante sana.
But Majesty.
ambayo hiyo, sikiliza, ngoja kwanza. Trump, ukitaka nitakuinvite, kuna kitu kinaitwa Discord. Nitakuinvite Trump, na hiyo invite ni mimi tu ndo mwenye access ya kutumia wewe Trump kama unajua, na pia nitakuinvite kwenye Discord wewe Noble. Yaani huko ndio nadhani Discord mnajua nitaelesha jinsi ya kufanya, lakini hapa live hell no, mtanisamehe. Na Hambo pia ukitaka pia nitakutumia link ya Discord, lakini kusema vitu hadharani siruhusu, mtanisamehe ndugu zangu kwa hilo.
Ah, kidogo niongee na Noble. Mimi Noble bana. Mimi dadangu ametekwa. Ukinifunza tu bomu vinatumika. Yaani kabisa dakika 5 kituo cha polisi kimechomeka.
Basi hiyo sasa mtawasiliana nyinyi wenyewe, kwa sababu we Trump ni mtu
Dakika 5.
No, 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 no.
mzima.
Sikiliza, umeongea vizuri dada zangu zote wote maelezo na Trump, najua wewe una hasira yako, lakini sasa mimi nitaweka email, wewe tafuta email yako yote ambayo tofauti tofauti. Hata kama mtu asema kitafuta email, nitampa hivi information, lakini sitaki nimpa ni kwenye group kama hizi, kwenye hizi live kama hizi, yani watu tuanze kuongea, watu wengine wanaweza kawa no.
Yes, haturuhusu haturuhusu kabisa, haturuhusu kabisa. Yeah.
Mimi sijasoma mura kusoma sasa tatizo sasa.
Nani utatumia kwenye njia ambayo ni rahisi na salama ya Discord.
Naweka email, naweka email, naweka email.
Discord hauna hata haja ya kutumia email ya kawaida, unaweza hata ukaweka fake email, yani ukajitungia tu.
Discord utaeleweshwa vizuri tu Trump. Trump, yani tuko pamoja. Naomba ujue upendo wetu kwako ni mkubwa kama ilivyo kwetu wote. Hao ambao wamefanya maagano na shetani watajijua wenyewe, wamekosa upendo, lakini sisi tuliokuwa hapa tuna upendo, ule upendo ambao tuloumbwa na Mungu. Ushanifahamu? Kwa hiyo hiyo Discord ndio itakuwa poa.
Discord ni poa sana kwa sababu yani hata email unaweza ukatunga ambayo hata haisio ya kweli, haipatikani. Umeshaona eh?
Ndio pointi yangu. Sawa sawa, ndio hiyo nataka mimi.
Yani unaweza tu ukatunga jina lolote la email hata haijalishi kuwa existed au sio, ni sehemu iliyokuwa salama. Lakini kusema hivi vitu hadharani si vyema. Sawa.
Asante sana, nawasikiliza lakini nabidi nitoke, nasikiliza wakati nafanya mambo.
Ya sawa, unaweza ukashuka. Na hiyo Discord ni mtu ambaye anayeweza kufungua tu ndio anaweza kutuma linki, na hata linki akikutumia mtu alofungua akimforwardia mtu mwingine hawezi kuingia mpaka linki.
Haya bwana, nimewasikia, tumewasikiliza bwana. Haya dadangu ama.
Lakini Trump, we mtu mzima, nadhani unaelewa jinsi ya kujilinda mwenyewe kama mtu mzima, kwa sababu sisi tunakushauri tu hapa na Hambo, sio kama tutakushika mikono tukustopishe kile kitu ambacho tunataka wewe kufanya. Ndio hivyo tu, kutahadharishana pia nao ni muhimu sana.
Ah, ni sawa.
Sawa ndugu yangu.
Kuongea kidogo.
Karibu.
Niwashukuru sana, nimewafuatilia kwa muda mrefu, ila mimi na mafupi tu, kama mtayafiki nitashukuru. Ombi langu mimi kwa Watanzania wanaoipenda nchi yao, nina ombi moja. Tumechoshwa na mambo mbalimbali ambayo tunayajua kila mtu yanaendelea katika nchi yetu. Tarehe 29 yaliyotokea kila mtu anajua. Nimeona mipango mingi iliyopangwa hapa mizuri tu, ni rafiki sana tu, lakini nilitaka niongezee. Mwanzo nimesikiliza mwanzo mwisho, nilikuwa kwenye live mbili, nilikuwa na hama naingia huku natoka nasikiliza. Kwa hiyo na mimi nachangia pia, kama itawezekana tufanyeni hivyo, tuanze chini huku, tufagie kila Tunaanza wa hawa mitaani hawa, sio watendaji, sio wa nani nani, wote hao tufike. Naamini hiyo itakuwa salamu moja nzuri sana kuweza kufika mpaka juu. Yaani tunaenda step kwa step. Tukishamaliza hao sio wa nani nani hao watendaji, tunaingia kwa madiwani, tunaingia kwa nini. Yaani itatusaidia sana hiyo njia. Naamini tutaweza kufika tunakotaka kwenda, kwa sababu wenzetu walioumia tarehe 29 na tuna wenzetu wengine hatujui hata waliko mpaka wasaa huu. Sasa kama tutayaruhusu hayo kwa kiinge cha watu wachache wanufaike kupata zaidi, na huku Tanzania wanatajwa ni watu milioni 70, lakini kigenge kidogo ambacho kinanufaika kwa mambo mengi ambayo kila mtu anajua kabisa kwamba hapa tumekaa kwenye uhuru wa miaka sijui mingapi hiyo. Mimi sioni hata maana ya uhuru, sioni kabisa. Kama tutaafikiana kweli hichi kitu kifanyike, tuanze huku chini kufyeka, kuokota vichwa tu, hiyo itakuwa njia moja nzuri sana. Hakuna mtu yoyote atakayeingia ushoga, mimi nataka udiwani, mimi nataka unino, sio? Mimi nitawashukuru sana kama mtaliafiki hilo.
Okay, jamani, jamani, sorry kwa kuinterrupt hapa. Sasa mimi itabidi nishushe live tuingie kwenye Her Majesty nyingine. Naona live inaripotiwa kwa nguvu sana tu. Ili kuilinda live au akaunti kwa sasa itabidi kama mnataka tuendelee na mjadala tuende kwenye akaunti yangu nyingine. Jina natumia hili hili Her Majesty. Tunaelewana? Tutashushwa muda si mrefu. Nyie wengine mnaweza ya
Sasa sawa, haina shida dadangu, tunakuja kwako huko tu.
si mnaijua ile akaunti nyingine, si ndio eh?
Tunaijua ile ingine.
Yes, twendeni kule basi. Hapa naona du, yani sasa hivi tutakuwa banned. Sawa.
Sawa.
Nachokisema ni hivi, jambo ni moja, hatuna mtu wa kutupa michango sehemu yeyote ile. Jambo la pili, hatuna vikundi vya kigaidi. Tuna vijana wa Kitanzania ambao tunatetea rasilimali za nchi hii. Tunapinga vikundi vya watu wachache akiwemo Samia Suluhu Hassan, mkuu wa majeshi la polisi na mkuu wa jeshi la wananchi. Wale ni makada ya Ccm. Wameua vijana, wameshika serikali kwa mtuto bunduki, wanateteana ndani ya nchi, wananyanyasa watu, wanateka watu, wanaua watu, wanatengeneza watu wachache wachache wanakuja humu ndani, wanatubeba kimawazo, tunawaamini. Kama mtu una mbinu ya kutengeneza bomu, unajua sisi tunataka taharuki. Neno taharuki tunaliweka hadharani. Hatujamwita inbox mtu tukamwambia aje tunataka kutengeneza taharuki. Kama una kitu cha kutusaidia kuleta taharuki kwenye nchi hii, hutaki kuambia watu wakufuate inbox. Panda hapa juu, zungumza, wasikie Ccm, wasikie Chadema, wasikie ACT Wazalendo, wasikie na Gen Z wa nchi hii. Wenye wataona ni la msingi watalibeba, wenye wataona sio la msingi wataliacha. Huyo jamaa kwambia utume email
Block Zulfa hapo.
ataanza kwa bagaza. Jambo ni moja, Trump, niko na wewe. Umekuwa ukijirekodi mara nyingi sana. Futa picha. Futa picha. Usijirekodi ukatuambia ati nilitekwa. Ukitekwa anayeteseka ni baba yako na mama yako. Nataka nikuhakikishie. Unasema C6 ni mwongeaji sana. Mimi ni mwongeaji kwa sababu naongea vitu vya msingi. Usitegemee utateka vijana wetu hapa ukawabake kama jinsi ulivyoteka hao. Usifikiri utakuja hapo danganya tu kwa maneno machache machache. Tunajua hii ambushi tulianza muda mrefu. Miaka mitatu tuko kwenye gemu hii. Wapo waliotekwa wengine kwa kiasi fulani serikali wamesikiliza, lakini tutawaondoa. Trump ndugu yangu, haufanyi serikali na ukoo, haufanyi ambushi na ukoo, haufanyi vita na mtu mmoja, wawili, watatu. Unafanya vita na serikali iliyojitosheleza kila kitu. Ina madini, ina fedha, ina ndege, ina gari, ina majumba, ina marafiki ya mataifa makubwa makubwa kwenye hapa duniani. Wewe huna kitu, unajionyesha sura.
Usifanye hivyo, tutakupoteza. Tutakupoteza. Mfano mzuri, huyu jamaa alikuwa anaita Chris Nicodemus. Yuko wapi? Alikuwa anajipiga picha, sura yake anaonyesha. Yuko wapi? Itafaa nini kuonyesha sura ya jamaa? Usifanye hivyo. Kama ukiingia kwenye sakata hili la kupambania taifa, weka hata picha ya kibwengo. Na ndio maana tunatumia majina sio ya kwetu. Tunatumia picha, wanatujua kwa sauti tu. Mambo ya picha achana nayo. Kama unapenda picha, tafuta akaunti tofauti kabisa. Hivi kweli uko ndani ya nchi hii bado una hawa wanaoonyesha picha kina Nurvazi wako nje. Sisi tuko Tanzania, tusiwaige wale watu. Tunajua ada na mziki unaoendelea ndani ya nchi hii. Tujaribu kujilinda ndugu zanguni, tutapotezana humu ndani. Kuna wengine hawana elimu ya kujilinda. Tujilindeni kwa namna yeyote. Usiposti picha hata ya mwanao, utampoteza. Hatufanyi vita na watu wadogo, watu wakubwa, watu wazito. Wanapanda mandege wanaenda nje tofauti tofauti kwa msaada. Wanatafuta maiti, wanalipa pesa nyingi. Wewe huna hata shilingi 10 hapo ulipo. Huwezi kumweka, huna hata huwezi kumweka hata mwanasheria kwenye kesi yako. Unataka kuposti picha, una mwanasheria? Una milioni 200 za kumlipa mwanasheria angaike na kesi yako? Huna. Unaweka picha ya nini? Kama unataka kuweka picha, kuna live za inua mguu nione paja. Njoo nikuonyeshe namna ya kumridhisha mwanaume. Nenda huko. Huku tutakupoteza. Huu mziki ni mnene. Unahitaji watu wachache wenye akili nyingi. Kuna wadada hapo wanaposti picha zao, umeshawasikia huku? Labda usikize kwa sauti kwa makini, unajua huyu mtu fulani. Na hapo unapita, unajifanya umjui. Hata kama umeniona kwenye akaunti nyingine ukanijua sauti, usinishobokee. Sisi achana naye mambo kwa kama unijui. Tujaribu kulindana sisi kwa sisi. Nifuate sijui alikuja Baikola hapa. Akaanzisha grupu. Umelala unaamka asubuhi unajikuta kwenye grupu. Wengi wakakamatishwa. Walikuja watu kwenye live wakaja hapa, wakaweka na michango ya ajabu ajabu. Twendeni UN. Watu wameenda UN, kumbe magari yameshaandaliwa ya polisi pale. Nipo kwa huku nyuma jengo la UN, watu wananyakuliwa tu. Wananyakuliwa tu. Vijana wametekwa wengi. Watasemea wapi? Au mlijua kwamba hatutajua? Tutajua. Tutajua na tutawasanua. Wapo ma uvccm wamelipwa fedha nyingi mno kuja humu ndani kutafuta kila namna kushikisha mmoja mmoja, kudaka mmoja mmoja, wanajizidi kupunguza nguvu. Hamtaweza. Kama jambo hili Mungu amekusudia, hakuna mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ataweza kulizuia. Nawaambia, wapo ma uvccm. Kama mpo kwa ajili ya kutetea uvccm, mtafika hatua mtakufa. Msishangae mnapata majali barabarani, mnapasuka vichwa. Ni kwa sababu hichi tunachokifanya sisi. Mnashindana na Mungu bila kujua. Nawaambia kwa jina Mwenyezi Mungu, tuko kwenye dunia hii, tupo kwenye ardhi hii, kuna siku mtajibu kwa moto. Nyie fanyeni tu kwa tamaa fedha ndogo ndogo. Mkija kwenye live kudanganya baadhi ya vijana, mkiwapoteza mnapoteza maisha yao. Watu tunajaribu kutumia nguvu kubwa kuingiza vijana barabarani, tupambane, tuitoe serikali hii. Wewe unatumia nguvu kubwa kuja huku kukamatisha watu, kuzuia watu. Oh, mimi sina mabomu, sina nini. Utalipa. Utalipa. Kama utalipa wewe ukiwa hai, atalipa mwanao. Wewe ndio unachokifanya sasa hivi, atakuja kulipa mwanao. Usishangae unazaa ndondocha, usishangae unazaa chizi, usishangae unazaa shoga. Utazaa kitu ambacho kwenye maisha yako kitakupa maumivu. Haya tunayoyapata sisi. Kwa jina Mungu nakwambia, kama Mungu aishivyo, maneno haya myasikie. Nataka nikuhakikishie, hautamwaga damu ya mtu isiyokuwa na hatia bure ikaisha bure. Nakwambia. Wewe pambana tu, pambana tu, shindana, tumia elimu yako vibaya kushindana na sisi Gen Z. Utakuja kulipa wakati ambao umesahau, au hizo fedha unazolipa sasa hivi unaweka kujiwekea akiba, kuna siku utazitumia. Utakaa kitandani, utalishwa na mpira, hutapata hata ladha ya chakula hicho unachokula. Fedha unazozichukua sasa hivi zitakuwa ni za kudumia watu wengine kama madawa. Nakwambia, endelea kupambana, pambana na taifa lenye udhalimu. Watu wanabakwa, vijana Alafu unakuja unatetea CCM. Utakuja kulipa, utalipa wakati hujui. Na kuhakikishia Mungu yupo, usijisaulishe kama Mungu yupo. Hata pumzi unayoishi ni nguvu ya Mungu. Kuna wakati utafika utalipa bila kujua. Nakwambia wewe fanya udhalimu tu kwenye dunia hii. Wewe fanya udhalimu tu. Tembea kwenye udhalimu. Kamatisha watu. Utajua unafanya jambo zuri. Kamatisha watu kwa kumfurahisha bosi wako. Kamatisha watu upate kupandishwa cheo. Kuna siku usiyojua utalipa. Nakwambia kwa jina la Mwenyezi Mungu, utalipa tu. Wewe jisaulishe kwa sababu una afya nzuri, unatembea unakopataka. Ukitaka hela wanakusaidia fedha. Nimefanya hivi, nimeshusha live ya huyu, nimeenda kumkamatisha hivi, nimekamatisha vijana hivi na hivi. Ipo siku usiyojua. Umewakamatisha, kama kunyonga utanyongwa, kama kufanya jambo baya utafanya baya, lakini utakuja kulipa. Laana ula vizazi vitatu, kwako vitaliwa mpaka vinne. Nakwambia. Acheni kukamatisha vijana, acheni kufanya jambo la udhalimu, acheni kuumiza watu wanaopambania hili taifa. Vijana wangapi wako mtaani hawajaajiriwa, wamemaliza vyuo wako mtaani wanahangaika, hawana ajira. Watu wangapi wanakunywa maji machafu kwa ufisadi wa serikali hii? Watu wangapi wanakula mlo mmoja kwenye nchi kwa ufisadi wa serikali hii? Na kuhakikishia utakuja kulipa wakati usiojua. Msishangae hata wanawake mlioko hapa mkafia leba. Msishangae. Msishangae hata wanawake mko hapa ambao mnashindana na movement hii hampati watoto. Msishangae wanawake mlioko hapa mnakufa, mnapata magonjwa ya kansa na kisukari, mnapata magonjwa yasiyofaa kwa sababu ya kushindana na live hizi. Mtakufa vibaya mno. Nawaambia. Unashangaa tu mtu limepata kansa la jicho. Mtu kapata kansa ya ugonjwa ya kwenye ubongo. Hakuna kupona, linakufa tu ovyo. Mtu anapata ajali kwenye barabara la pasuka pasuka ovyo. Ni kwa sababu anashindana na asichokijua. Wewe fanya tu kama mzaha, utakuja kulipa usichokijua. Angalia watu walioko hospitalini, tunapambana wapate madawa, tunapambana wapate angalau hata chakula. Watu wako hospitalini wengine wana shida, wanashindwa kupeleka hata uji. Wewe unakuja unashindana hapa, utakuja kupata shida. Nendeni mahospitalini huko muone, nendeni Ocean Road pale muone. Watu wana magonjwa ya ajabu ajabu, mtu amepasuka pasuka hata kueleweka aeleweke, lakini anapumua tu. Mungu anaendelea kumpa uhai na hatoi uhai wake. Nendeni muone, watu wanapata shida, watu wanateseka, wanapata magonjwa ya kansa, watu wana magonjwa ya kisukari. Mtu ameliwa na kisukari mpaka mguu umekatika, lakini Mungu ameendelea kuacha uhai wake aone uchungu kwanza. Utakuja kulipa na kuhakikishia, utakuja kulipa. Usifanye masiara na hizi movement unazozifanya za kukomboa nchi, ukaja ukaleta mizaha yako kwa tamaa zako za kipumbavu, na kuhakikishia kwa jina Mwenyezi Mungu utakuja kulipa. Waache watu wapambanie taifa lao, hata kama kuna fedha umelipwa, usiwarudishe watu nyuma. Waache watu wapambanie taifa lao. Kuna siku utafurahia matunda haya tunayoyapigania.